Kupitia E-News ya EastAfricaTV, Meneja Maneno ameconfirm kwamba mwaka 2019 amerudi kuwa manager na ataweka mziki pembeni kidogo.
Pembe.
Kama ambavyo unafahamu, miaka mitatu miwili iliyopita hapa kati, Meneja Maneno alikuwa anakuja kwenye interview kama msanii na alikuwa anatoa ngoma zake mwenyewe.
Yes.
Sasa kwa sasa hivi 2019 nimerudi kama manager rasmi sasa.
Muziki hatutakufahamu tena.
Mziki kwa sababu mziki haufi na nina nyimbo zipo zitaendelea kupigwa, nitaendelea kuitwa Daddy, nitaendelea kuitwa Mr Project, nitaendelea kuitwa kocha mchezaji ambaye nadhani na manage wasanii wangu na kazi zangu zitakuwa zinaendelea. Lakini kwa sasa hivi kazi zangu kwanza nimestopisha, ni dili na wasanii kwanza, niwaonyeshe kwamba Meneja Maneno kweli alipumzika na amerudi kwenye game. Kwa hiyo
Tumepunguza ile panic ambayo tuliipata baada ya wasanii kutuvuruga kidogo kwenye umeneja.
ya. Kwa hiyo sasa hivi kichwa kidogo kimetulia na nilipanga kabisa 2019 lazima nirudi niwaonyeshe vijana. Na bahati nzuri ni kwamba miaka yote nimekuwa nikimanage wasanii wa kiume tupu.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu 2019 soon nitakuwa na msanii wa kike.
Kabla hujamtaja jina, kwenye muziki na kwenye umeneja, wapi kuna kulipa?
Kwa sababu nimeanza kutambulika kupitia umeneja. Na umeneja ni ule ule kwa sababu tunadili na mziki. Mziki unalipa, yani kwa vyovyote vile mziki unalipa.
Kwa hiyo tumeacha muziki kwa sababu meneja inalipa.
Manager inalipa kwa sababu ndio mwanzo wa pesa ya msanii. Kwa watu wengine ilikuwa ni ngumu hata kuwafikia mameneja wengine kwa sababu kwanza wengine wanavimba, wengine ukiwasogelea hawakutaki, lakini wewe ulikuwa ni mtu ambaye tunakufikia kwa karibu. Kwa hiyo umeweza kututambulisha kupitia vipaji vyetu. Tunakuomba urudi huku kwa sababu hakuna challenge tena ya mameneja. Hakuna mameneja ambao tunaona kweli huyu ni manager anayefanya kazi ya mziki kwa dhati.
Uliingia kwenye muziki kwa kupaniki?
Of course kwenye mziki niliingia kwa sababu niliona vijana wengi wanahisi kwamba Meneja Maneno kaja kama meneja chawa labda kuja kutafuta tu ile deals, kumchukua msanii kumpigisha show, kumbe Meneja Maneno ana talent ndani yake.
Mimi niliambiwa wewe ni chawa.
Hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea kabisa.
Hujawahi kufanya uchawa? Yaani ushawahi kuwa chawa? Kwa sababu nasikia kuna manager ambaye anaweza akatumia jina la msanii kwenda kwa papaa mmoja akachomoa kiasi cha hela afu akatumia.
Hapana, hapana. Mimi nadhani wakati na manage wasanii wangu nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni ya kudistribute album za wasanii Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi hata kampuni yangu mimi ikanikopesha pesa nikamsimamia msanii.
Lakini amezungumza pia kuhusu Mavoko, right?
Yes, anasema bwana Mavoko hajaona kama comeback yake kwenye muziki baada ya kuachana na ile lebo ambayo alikuwa nayo. Hajawa yule Rich Mavoko ambaye tulikuwa tumemzoea na hamuoni mbali. So inabidi Rich Mavoko akae chini, ajitathmini upya ili aweze kurudi tena kwenye muziki kama yule Rich Mavoko ambaye tulikuwa tumemzoea before. So leo Meneja Maneno anafunguka.
Simtabiri mabaya zaidi. Mimi mara nyingi huwa namuombea mtu mafanikio.
Unahisi anaweza kurudi kuwa yule wa Marry Me?
Simuoni huko, lakini namuombea zaidi ajaribu kuchange kwa sababu simsikii Rich Mavoko yule ambaye Rich Mavoko alikuwa Mr Project, Rich Mavoko alikuwa Meneja Maneno, simsikii, ambaye nilikuwa nikishindana mpaka kuna watu ikafikia kipindi wakaanza kuweka ile competition, bwana huyu ni msanii ambaye akikaa vizuri anamfunika fulani. Sasa hivi hiyo haipo, yani unajua unapomzungumzia Rich ukisema weke kwenye competition yao vijana ambao wanakuja sasa hivi na wana speed nzuri, bado wanampa challenge. Kwa hiyo atulize kichwa, aspanic, anaweza akafanya vizuri kwa sababu ni good musician.
Arudi mfanye kazi.
No.
Hata akirudi haupo tayari.
Labda kwa makubaliano mengine kabisa ambayo nadhani yatakuwa na agree mpya kila kitu na wanasheria wengine.
Anyway,
Atingisha wezele, ilo wezele. Ukikaona kama form 2 form 1, ila eji mekata hivi. So muindi mbaniani, ila mina kapenda nyi. Mami love, mami love, I wanna see you this night.